Mwichande Abdallah Ahmed, branch manager wa tawi la Tazara. Kwa kifupi, Benki ya Watu wa Zanzibar ilianzishwa mwaka 1966 baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo sasa hivi tuna umri wa miaka 57 toka benki hii ianzishwe. Ni benki kongwe ambayo inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa asilimia 100. Kwa hiyo ni benki ya serikali. Kwa hiyo tupo hapa Dar es Salaam bara na Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hapa Dar es Salaam tuna Tanzania bara hapa Dar tuna matawi zaidi ya sita. Tuna matawi Kigamboni, tuna tawi Kigamboni, tuna tawi Kariakoo, tuna tawi Tazara, tuna matawi Tandika. Kwa hiyo ni benki ambayo wako hapa Dar es Salaam tuna matawi sita na tuna mpango wa kufungua matawi mengine. Tupo katika viwanja vya Sabasaba kutangaza bidhaa zetu. Kifupi, huduma zetu ni za kawaida kama zinavyotolewa na benki nyingine, lakini tumeleta mabadiliko makubwa katika benki, huduma za kibenki zilizopo nchini kwa kuanzisha huduma za Kiislamu na kuleta product za kisasa ambazo zinajumuisha internet banking, mobile banking na account product mpya ya DOLEGUMBA, kwamba mtu anaweza kwenda kutoa pesa akitumia dole lake tu, yani mwili wako ndo benki yako, unaweka katika POS na unaweza kutoa pesa kwa kutumia DOLEGUMBA, huduma ambayo ni ya kipekee ukilinganisha na mabenki mengine. Na tunatoa huduma za biashara za kimataifa, za kuhudumia biashara za kimataifa kama vile fund transfer katika mataifa mbalimbali. Kwa mfano, mtu akitaka kuagiza bidhaa nje, sisi tunaweza kutuma pesa kwa ajili ya kufanya malipo ya nje. Tunafungua LC na bidhaa nyingine za kibenki za nje. Pia tunatoa mikopo kwa wafanyakazi wa serikali. Kwa kweli hii benki imekuwa ikitoa huduma muhimu ya kuwawezesha wafanyakazi wa serikali kupata pesa kwa ajili ya kujikimu kimaisha na kuleta maendeleo yao binafsi katika jamii. Benki hii ilianzishwa mwaka 1966 ikijulikana kama Benki ya Watu wa Zanzibar, na sasa hivi inajulikana kama inatambulikana kwa jina la PBZ Bank. Ni benki ya watu, chaguo la watu, na ni benki ambayo inahudumia Watanzania wote, si inatoa huduma kwa Wazanzibari peke yake.
Kwa jina naitwa Tia Mohamed, ni manager wa PBZ Bank tawi la Lumumba. Kwa ufupi kwanza na mimi niwafahamishe kwamba PBZ Bank tunatoa huduma zetu katika Islamic banking na conventional banking. Na hii ni kusaidia financial inclusion ili tuone kwamba kila mteja anastahiki kupata huduma kupitia benki. Kuna ambao walikuwa hawapati huduma za kibenki labda kutokana na imani zao za kidini. Kwa hiyo PBZ Bank pia tuna Islamic banking ambaye yule alokuwa hapati huduma za kibenki kutokana na imani yake ya kidini, basi tunahakikisha kwamba naye pia tunampa huduma. Kwetu tuna akaunti tofauti. Tuna akaunti za mtu binafsi, tuna akaunti za kampuni, tuna akaunti za sole proprietor. Nikianza na akaunti za mtu binafsi, mtu ambaye anataka kufungua akaunti kwetu anatakiwa awe na kitambulisho chake cha NIDA ama kitambulisho chake cha Zanzibar ID. Akija na moja kitambulisho hicho kwetu anaweza kufunguliwa account, na anapofunguliwa account ni muda huo huo baada ya kufungua account tunampa kadi ya ATM ambaye atakuwa na uwezo wa kutoa kwenye ATM yoyote ambayo ina nembo ya Visa ama ya Umoja Switch. Halikadhalika mtu huyo anaweza kuungwa na sim banking ambapo anaweza kufanya miamala kwa kupitia simu yake, akaweza kuhamisha pesa zake kutoka kwenye simu kwenda kwenye account, halikadhalika kutoka kwenye account kwenda kwenye simu.